Bana, full time wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamenyakua alama tatu dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Tupo na mchungaji hapa kwa namna ambavyo matokeo ameyapokea, lakini kubwa zaidi ni Steve Desse Mukwala kupiga hat-trick yake ya kwanza na hat-trick ya kwanza kabisa pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, mechi umeitazama, mmeibuka na alama tatu mbele ya wagosi wa Kaya. Pengine kwako ilikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mungu tunakushukuru kwa ushindi siku hii ya leo. Maana Simba imezungukwa na maadui wengi mno. Lakini siku hii ya leo tunamshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi kuweza kupata ushindi siku hii ya leo. Hata tarehe 8 tena Mungu aliumba mbingu na nchi ukutusaidia watu wa Simba wakapate furaha. Tarehe 8 tukaweza kupata ushindi tena kama ulivyopata ushindi siku ya leo. Kama leo tulivyopanda goli 3, tunaomba na tarehe 8 tukapate goli 3 tena. Mungu uliumba mbingu na nchi, ambaye kila siku nikikuomba huwaga unanisikia. Ninaomba tena Mungu uliumba mbingu na nchi, kama nilivyokuomba leo. Na leo narudisha sifa na utukufu kwako. Tarehe 8 tukapate ushindi, watu wa Simba tukafurahi tena, tukazidi kustawi ili tukaende tukachukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Mungu usiniangushe, maana nakutegemea wewe siku zote. Simba Sports Club ninaikabidhi mikononi mwako. Amen.
Mchungaji, umeomba lakini umesahau kumwombea Steve Desse Mukwala.
Wewe hujajua kwa nini leo kafunga. Leo kilichotokea ni kwamba tumesema leo tumjaribishe Mukwala. Hizi ni salamu za tarehe 8. Leo tumesema mitambo yetu tujaribu kuitambulisha, je itafanya kazi? Bahati nzuri imefanya kazi. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa wanayanga. Hatutaki malalamiko siku ya Jumapili. Mechi ya Jumapili hatutaki malalamiko kwamba referee kaibeba Simba, TFF kaibeba Simba. Ni mechi ambao wanayanga inabidi wakubaliana matokeo. Hizi ni salamu siku hii ya leo. Siku ya Jumapili tutashinda goli 3.
Mchungaji, una uhakika wa kushinda mbele ya Young Africans?
Nishakwambia tutashinda goli 3, mimi naona. Nishakwambia mimi naona. Tarehe 3 Simba atashinda. Tena atashinda goli 3. Atashinda goli ngapi? Goli 3 na zipo tayari. Ninasubiria wakati tu. Mimi nikizungumza sijawahi kuzungumza kitu kikapingwa au kikapinda.
Protege,
Ninachozungumza vyote vinatokea.
kwamba maono ambayo unayaona hivi sasa unayomulika ni kwamba alama tatu ni muhimu mbele ya Young Africans.
Ni alama 3 pamoja na goli 3. Yaani hiyo ishikilie. Baada ya mechi mtaniambia kwamba mchungaji alizungumza kweli au sio kweli. Niliwaambia Yanga robo finali haendi. Alienda?
Hakwenda.
Hakwenda. Jibu vizuri, alienda.
Hakwenda robo finali.
Sasa kama hakwenda tarehe 3, hiyo siku tarehe 8 Simba anashinda goli 3 na pointi 3.
Mchungaji, mechi ya kwanza dabi ya Kariakoo alicheza Leonel Ateba, lakini hakufanikiwa kuingia kambani. Na alitoa maneno mengi sana kwamba hawajui mabeki wa Young Africans. Steve Desse Mukwala leo hii amepiga hat-trick yake. Ni wazi kwamba anastahili kucheza mechi ya dabi ya Kariakoo ama kuanza mechi ya dabi ya Kariakoo.
Yoyote atakayeanzishwa. Ateba jua na goli ngapi? Ateba na goli 8.
Ana goli 10.
Ateba na goli 10. Huyu leo ana goli ngapi?
Ana goli 8.
Ana goli 8. Unajua maana yake ni Ateba na 8. Huyu Mukwala ana 7. Naye ana 8 pia. Kwa hiyo wote wamelingana. Hat-trick aliyopiga leo kwa sababu alikuwa na goli 4. Hizi tatu zilizoongezeka za leo zimekuwa, alikuwa na 5, hizo tatu zilizoongezeka zimekuwa 8. Kwa hiyo ni 8 kwa 8. Wote mastreka ambao Simba wanatumaini. Kwa hiyo yoyote atakayeanza siku ya dabi, yoyote atakayeanza, akianza Mukwala sawa, akianza Ateba sawa. Haya, winga za kulia tungependelea zaidi wana Simba angeanza Chasambi.
Chasambi aanze dhidi ya dabi ya Kariakoo.
Ya Chasambi. Alafu winga huku tumpeleke Elia Mpanzu.
Kwa maana Kibu aanze benchi.
Anzie benchi mechi hiyo. Si umeelewa? Alafu ningefurahi Duchu mechi hiyo angeanza.
Yaani Duchu amweke Kapombe benchi.
Ya, alafu upande wa huku angeanza tulimzoea.
Ina maana kikosi cha leo mchungaji umependezwa nacho kwa namna moja ama nyingine.
Kimefanya kazi kubwa sana. Wale sio kwamba ni wabovu, uchovu. Uchovu nao umechangia sana wachezaji wale waonekane kwamba viwango vimepungua. Shabalala na Kapombe ni uchovu. Uchovu umewasumbua kwa muda mrefu kwa sababu wamefululizwa kila mechi wanacheza. National team, vilabu wanacheza. Kwa hiyo ni vizuri waendelee kuwapumzisha watu wengine wacheze. Kwa hiyo ndio yale mambo nilikuwa nawaambia, Simba ana kikosi kipana. Atakayeanza yote ni mzuri. Leo alianza ni msaidizi wa national team ya Tanzania.
Yaani ukiwa unamaanisha nini mchungaji? Msaidizi wa national team wa Tanzania.
Ya Tanzania ndio alianza leo. Na beki namba 2 ni beki wa Burkina Faso. Si umeelewa mpaka hapo? Beki namba 3 ni beki wa Burkina Faso. 4 na 5 kama kawaida. National team ya Tanzania na huyu Cote d'Ivoire. Si umeelewa mpaka hapo? Namba 6 Kagoma.
National team na ndio namba 6 tunaitegemea sasa hivi.
Baada ya kukosekana Deborah Fernandez.
Tulia kwanza, winga za huku na huku ambayo Chasambi pamoja na Elia Mpanzu. Hiyo ikisimama siku ya tarehe 8, hatutaki malalamiko. Hatutaki malalamiko kabisa. Ni timu yenye kasi. Ni timu ambayo ukizubaa unaweza kufunga hata goli 5. Ndio kitu ambacho tumekiona siku hii ya leo.
Kwa nini mchungaji umependekeza kwamba Kibu aanzie benchi na alikuwa na effect kubwa sana dabi ambayo imepita?
Mambo yanabadilika na kila kitu kinabadilika. Wewe hujashangaa kwa nini leo Chasambi kaanzia benchi? Alafu leo Kibu kaanza. Ni maandalizi. Yeye jiulize Ateba kwa nini kaanzia benchi? Jiulize kwa nini Shabalala kaanzia benchi?
Pengine ni kupumzisha silaha ambazo inaenda kusaidia mechi ya Machi 8.
Hapana. Yaani iko hivi, mechi ya tarehe 8 tuna plani nayo. Kuna package ambayo Yanga tumeandalia, ndio hiyo goli 3 ambayo haitahitaji malalamiko. Ni package ambayo Yanga wameandaliwa tarehe 8. Siku ya leo ni salamu. Hii ni salamu ambayo tunaituma Yanga Afrika kwamba tarehe 8 wajipange. Wajipange vipi? Waache malalamiko. Mimi nasema malalamiko sababu najua baada ya mechi pale tutapigwa sana vibao sisi. Maana Yanga wakifungwa wao watakuja kupiga wenzao. Kwa hiyo nasema tarehe 8 wajipange kwamba litatokea tukio kama hilo. Wasio kuona kwamba tukwambia. Ndio maana Swahili imesema siku 7 kabla ili likitokea pasio na malalamiko. Yeah.
Kwa namna ambavyo unautazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba akifanikiwa pia kushinda mbele ya Young Africans, mtakuwa nyuma kwa alama moja mchungaji, kwa namna ambavyo mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara zilivyo.
Simba akishinda atakuwa juu kwa alama moja. Hiyo hiyo naenda kuchukua beba ubingwa. Sio alama moja, alama 2.
Hivi sasa na alama 54 ambao Young Africans ana alama 58.
Tukiwa sawa, tukiwa sawa, tukicheza mchezo sawa, tutamzidi kwa pointi ambayo ndio ubingwa moja kwa moja, kwa sababu hakutakuwa hakuna mtu kutuzuia.
Pointi moja.
Mechi ngumu zote tutakuwa tumemaliza. Mechi ya Azam tumemaliza, mechi ya Tabora tumemaliza, mechi ya Mashujaa tumemaliza, mechi na Yanga tutakuwa tumemaliza. Wako waliobaki sasa ndio wanakuja hapa tunamaliza game. Kumbuka mechi ya kutoka na hisi itakuwa haipo. Luanga tushamaliza. Arusha tushamaliza. Mechi zote tunamaliza KMC. Simba bingwa. Na kombe tutakabidhiwa pale pale KMC.
Yaani umetangaza ubingwa mapema.
Hujanielewa? Mechi zote tutamaliza KMC. Hakuna mechi ya kutoka, hakuna mechi ya kutoka. Mechi gani ya kutoka?
Kwamba ubingwa mnatangazia KMC.
Tunatangaza KMC, yani mechi zote tunamaliza KMC. Maana yake Yanga yeye atakuwa ana kazi ngumu tena. Atatoka kucheza na Mashujaa. Atatoka kucheza na Azam. Wakati sisi tayari tushamalizana nao wale mabwana. Kwa hiyo gap inaweza ikaongezeka kwamba tukachukua ubingwa tukiwa na pointi 5 juu. Maana Yanga kukutana na Azam, Azam hawezi kumwacha salama.
Yaani Azam anachukua pointi 6 mbele ya Yanga.
Ya Yanga Afrika. Mechi ya kwanza alifungwa, ya pili sasa akafungwa tena. Mechi ya Tabora. Kwa hiyo Yanga tunaweza kuwaacha siku tukichukua ubingwa, tukawaacha juu ya pointi 5 kwa picha tunavyoiona mpaka sasa hivi. Mimi nilichofurahi zaidi leo, salamu iliyotumwa. Sio ndogo hiyo. Leo hakuna cha marefari Simba kabebwa.
Young Africans nao pia mechi yao ya mwisho dhidi ya Pamba.
Alafu leo hakuna maneno kwamba Simba kabebwa. Leo umesikia maneno Simba kabebwa? Hakuna.
Wanasema
Refari alikuwa fair, magoli safi.
ndio mechi ya kwanza Simba mechi kuisha bila malalamiko.
Ndio kubwa huo. Ndio maana sisi tumejipanga kwa ajili ya dabi. Tunawaonyesha hii kwamba hata siku ya dabi pasiwe na malalamiko. Yanga akifungwa afungwe magoli ambayo yeye mwenyewe ataridhika. Yaani washabiki, viongozi wa Yanga na watu.